Na bado tupo maeneo ya Magomeni hapa kwa mwenyekiti wa tawi hili kubwa kabisa la Mpira Pesa, Bwana Shabani. Tumezoea kumuita Shabani Mpira Pesa. Shabani, salamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Uko vizuri kabisa.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu.
Leo hujavaa jezi, leo umevaa t-shirt yako nyeusi. Na tunaona jezi zinaning'inia ofisini hapa.
Jezi na siku maalum, so kila siku navaa. Unajua sio watu wa mpira bwana, siku ya mechi ndio unavaa unapendeza vizuri basi. Na navaa jezi, wala sina wasiwasi.
Lakini hili ni tawi ambalo lenye jezi za Simba peke yake au jezi zozote tunazipata?
Hapa jezi ya Simba, tuwezi kuweka jezi ya staili nyingine. Hili tawi la Simba bwana, hapa wanapewa hapa huduma ya vifaa vya Simba tu, lakini sio vifaa vya sababu tunarahisishiana kazi.
Jezi ya Simba. Tawi la Simba, jezi ya Simba.
Matawi kazi yake kusupport club. Kwa hiyo kama unaweka jezi ya timu nyingine, maana una support na hiyo club. Hilo ni kosa kwa matawi.
Kosa kubwa.
Ni kosa kubwa. Kwa hiyo sisi tuna support kwa kuleteana huduma karibu na wanachama wangu waliokuwa karibu hapa.
Sawa, tunarudi nyumbani sasa baada ya kimataifa kusimama kupeana muda wa likizo kidogo, muda wa kutweta. Turudi nyumbani kwenye ligi kuu na kesho mnacheza, lakini pia tarehe 7 pia mnacheza.
Yaani kuna ukubwa wa wanatumia Yanga. Sheria 17 tutumia timu zingine, tutumie hizo hizo. Sasa kuna watu labda walikuwa na mipango yao mingine, ndio maana wana malalamiko. Na hili mimi nimpongeze Faza mwenyekiti wa bodi ya ligi, mzee yule mzee wangu, watu walikuwa wajui, mzee wangu kabisa, familia, mzee wangu kabisa.
Kabisa mzee.
Nimpongeze Faza, kaonesha utofauti wa mwenyekiti wa bodi ya ligi, kaonesha na kaonesha ukubwa kwamba yeye ni nani. Nimpongeze kwa hiyo ratiba aloweka, na nimwambie apige kazi. Tunachohitaji matokeo, na matokeo hayo mtu ayapate kihalali. Swala la mwenzio anacheza, wewe alikuhusu. Wachezaji wako unao na timu unacheza nayo ina wachezaji wake. Kwa nini ulalamike mechi inachezwa siku moja? Kwa hiyo haituhusu kama analalamika au kuna vitu walikuwa wanavifanya, lakini Simba sisi muda wote tukipangwa tunacheza, hata ukiwa muda mmoja kwamba saa 10 saa 10, saa 1 saa 1, sisi tunacheza, hakuna tatizo.
Unahisi labda ni kwa nini Shabani? Kwa nini labda wametoa hilo povu la kusema kwa nini siku moja? Kwa nini tusipangiwe siku ya pili au kesho kutwa yake? Unahisi ni kwa nini? Labda kwa hisia zako za ndani kabisa, unahisi labda kwa nini upande wa Yanga wamedoubt?
Hawajiamini, hawajiamini. Hawajiamini. Unajua Simba wanajiamini sana. Hawajiamini kwa sababu kama wanalalamika kwa nini tunacheza siku moja? Hawajiamini, afu kuna kitu walikuwa wanafanya. Kwa hiyo sasa hivi ndio wanaona kama wanadhalilika, kwa sababu kama wewe unacheza na timu nyingine pinzani au tunacheza Simba, hiyo Simba na Yanga. Si na timu pinzani. Sasa kwa nini walalamike?
Simba wako na Azam, Yanga wao wanacheza na timu
Sisi haituhusu, kila mtu na mechi yake. Wao wana mechi yao na sisi tuna mechi yetu. Sasa wanasubiri tucheze siku tofauti, wanataka nini sasa? Au wanapenda kutuangalia? Wasiende mechi zao waje watuangalie burudani ya Nabi Kamara au Alassane Maodo Kante, labda wanaona starehe kuangalia Yakubu Suleiman akiwa golini anadaka.
Inawezekana waseme tu, lakini kumbe ni burudani.
Ukiona hivyo hawasemi, lakini saa nyingine wanapata starehe za Elie Mpanzu Kibisawala. Labda wanapata starehe ya Joseph au wanapata starehe ya Neo Maema. Ndio maana wanataka mechi zitofautiane, wakati sisi tunacheza watu waangalie watu wetu wanapotandaza kabumbu, baadaye wakaangalie matipu yao wanaocheza mizoga.
Matipu
Matipu ya mizoga. Lakini sisi ndio sisi kama sisi hatujalalamika. Kwa nini? Sababu sisi najua kila mtu atafuta pointi kwake na hatuna haja ya kuwafuatilia wao. Sisi tunacheza mechi yetu, wao wanalalamika. Sasa tuwaambie tu, Azam TV wanarudia mechi. Wakimaliza hao watakuja kuangalia starehe ya Simba kwenye TV.
watakuja kuangalia timu.
Walipie vingamuzi waangalie, lakini sisi tunataka tucheze hivyo ligi. Hiyo ndio ligi. Leo Barcelona anacheza, Madrid anacheza.
Sawa, lakini ligi tunaona bado ipo mwanzoni kabisa, na nyinyi tunaona mnamalizia kipolo chenu na mnajiona wapi? Kwa sababu tunajua sasa hivi JKT ndo inaongoza ligi, maanake ipo kileleni. Mnajiona wapi sasa mkiingia, kwa mfano ndo mmeingia kileleni, mtashika huo usukani au wapinzani wenu wanaweza wakaja wakapindua hicho kitu?
Mechi 3 pointi 9 magoli 8.
Nini maana?
Mechi 3 pointi 9 magoli 8.
Nini maana yako Shabani?
Tunataka kuendeleza rekodi yetu ile ile ya kuhakikisha kila mechi tunashinda na tunarudi pale juu. JKT kacheza michezo karibu 10. Ana pointi 16, hana shughuli.
Shughuli yake kumbe ndio imekwisha.
Michezo 10 pointi 30, una pointi 16 unatamba.
Lazima atambe, yuko juu. Yuko juu, lazima atambe.
Hata michezo 10 pointi 30 hizo ujue. Ana pointi 16, ana pointi 15
Kileleni yuko yeye, lakini lazima atambe kwa sababu
Bado dhaifu. Wazee wa jango tumerudi. Tunataka pointi na tutawaonesha.
Wanasema wahenga Kariakoo muamini kilichotokea sasa hivi wao kukaa juu kushikilia usukani.
Mechi 10. Hata mtu ndio maana nikakwambia mechi 3, goli 8, pointi 9. Tena wewe una mechi 10 una pointi 15, hapo umejitokeza na midevu yako na simu kibao mkononi unatamba, naongoza ligi, unaongoza ligi wapi? Wewe vipi bwana? Wewe mimi sina nikwambia kitu. Yaani
uhalisia ndio huo, lakini anaongoza ligi.
nani? Anaongoza wapi? Kaka tu kwa muda.
NBC anaongoza ligi.
Kaka kwa muda. Elewa hili neno ninalokuambia. Mechi 3 pointi 9 goli 8. Mechi 10 pointi 15.
So
Wewe hapo wewe unapata picha gani? Tukicheza mechi mbili tu tunampita.
mechi mbili tu kwisha bali yake.
Mbili zinakuwa 5, hapo bado tunamdai 5 na tunakuwa tumempita. Sasa ana shughuli wewe.
Ana shughuli.
Tuzungumze mpira. Tena mechi ya Mbeya City tunaweza kwao, Meja Samuel pale. Sababu na siku ile nyumbani ndo uwanja wetu wa nyumbani. Niwaambie wana Simba tupambanie timu yetu tupate matokeo. Wana Simba mambo mengine tuyaweke pembeni kwa sasa, tupambanie pointi 3 ndio kinachotoa furaha.
Mambo mengine lakini pamoja na maendeleo pia ya timu.
Maendeleo ya Simba yanafanywa kwa utaratibu rasmi, sio dakika 90. Maendeleo ya Simba muda mrefu. Vilabu hivi zamani watu walikuwa wanacheza bila viatu, leo wana viatu. Zamani watu walikuwa wanalala loji, sasa hivi wanalala hoteli ya nyota 5. Watu tunaenda pole pole. Ila niwaambie Meja Isamuhyo, tunaenda kutafuta pointi 3 dhidi ya Mbeya City. Mbeya City kajeruhiwa mechi 2. Na sisi tumejeruhiwa kimataifa mechi 2. Mbeya City katika hili watatusamehe.
Lakini imani ya mashabiki baada ya kimataifa tu kupoteza mechi karibia mechi ni mbili by the way ya Simba ambazo mlizozicheza zote mmepoteza. Imani sasa kwa mashabiki hasa kurudi kwa ligi yetu kuu ya NBC, timu imerudi na inaanza kucheza siku ya kesho. Unaona imani, mashabiki wana imani gani labda?
Si imani tunayo. Imani tunayo kwa sababu najua ndio mpira. Tumepoteza mechi 2 lakini tuna imani huko mbele tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo imani ya kwamba tutafanya vizuri tunayo. Hatujavunjika nguvu. Tuseme imani tunayo na kila jambo linawezekana. Ila narudia tena, nguvu moja inahitajika. Inahitajika sana nguvu moja kwa viongozi, kwa wanachama na mashabiki na wachezaji wetu na benchi la ufundi. Nguvu moja, tukiunganisha nguvu tutarudi katika mstari na tutafanya vizuri. Hatujapotea kiivo mpaka leo bado imani tunayo, sababu wachezaji bora tunao na kila kitu tunacho. Kwa hiyo imani tunayo.
Imani mnayo.
Yes.